Asante. Mimi naitwa Juma Hassan, ni kaimu kamishna wa forodha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo tarehe 26 mwezi wa 4, mwezi wa Januari mwaka 2024 tumeadhimisha siku ya forodha duniani, na siku hii ni ya kimataifa ambayo imeanzishwa na Jumuiya ya Forodha ya Kimataifa inaitwa World Customs Organization kwa lengo la kujulisha umma kuhusu shughuli zinazofanywa na forodha ulimwengu mzima, lakini pia ni kutambua kazi hizo ambazo zinafanywa, lakini kuwatambua wadau ambao wanashirikiana na forodha katika kuhakikisha hizo shughuli za forodha zinafanyika. Yeah. Mwaka huu kuna kauli mbiu ambayo imetolewa ya kimataifa inayoitwa kuwatambua washirika wa forodha wa zamani na wapya ambao wanatuwezesha kutimiza malengo ya forodha. Yeah.
Umuhimu sasa wa forodha kwa sasa, na nyinyi leo mmewatambua watu, ni sifa na vigezo vyao ni vipi ambavyo mmefanya kuwatambua?
Kama tulivyosema, forodha haiwezi kusimamia shughuli zake peke yake. Mipaka ambayo tunaisimamia ni mikubwa sana, bidhaa ambazo zinaingia nchini ni nyingi sana, abiria ambayo wanaingia na kutoka nchini ni wengi sana. Haiwezekani forodha peke yake kufanya kazi hizo kwa ufanisi. Kwa hiyo huwa tunashirikiana na vyombo vingine ambavyo navyo vina majukumu yake katika maeneo ambayo forodha inayasimamia. Kwa hiyo kigezo kikubwa cha kuwatambua wadau ni wale ambao wana mchango katika forodha. Kwa hiyo utaona taasisi zote ambazo tumewapa award ni kwa sababu wana uhusiano na shughuli zetu za forodha. Kwa hiyo tumeipa vyombo vya habari kwa sababu vyombo vya habari ndio vinavyotutangaza shughuli ambazo tunazifanya. Tumewapa vyombo vya ulinzi, vyombo vya ulinzi tunashirikiana navyo katika kupambana na jukumu letu kubwa la labda la usimamizi wa magendo, lakini pia ukusanyaji wa kodi. Tumewapa taasisi nyingine tunaita regulatory authorities, taasisi ambazo zinatoa miongozo kwa bidhaa ambazo zinaingia nchini kwa sababu ya mchango wao kuhakikisha kwamba bidhaa zinaingia na kutoka smoothly katika maeneo ya forodha. Kwa hivyo ndio vigezo ambavyo tumechukua. Lakini hawa tuliowapa ni wachache tu, ni wanaotushirikiana na sisi ni wengi, lakini tumewapa wachache kwa sababu ya nafasi iliyopo. Tusingeweza kuwapa watu wote, lakini tumechagua wachache ili wawe na uwakilishi kama wadau wa forodha wanaotusaidia sisi kutimiza majukumu yetu.
Mipango mikakati ni ipi katika mwaka ujao katika suala zima kuhakikisha forodha sasa inaleta tija zaidi na kuongeza mapato kupitia sehemu mbalimbali ambapo forodha inahusika ikiwemo maeneo ya bandarini?
Sisi kwanza, jukumu letu la msingi ni kurahisisha biashara. Jukumu la msingi la forodha ni kurahisisha biashara, lakini pia ni kutekeleza zile majukumu au matakwa, requirements, ambazo watu wanahakikisha kwamba wanazikamilisha kabla ya kuingiza au kutoa bidhaa. Sasa requirement moja ni kulipa kodi. Kwa hiyo katika kusimamia mipaka na kusimamia zile taratibu za uingizaji bidhaa nchini, miongoni mwa taratibu ambazo tunasimamia ni ukusanyaji wa kodi, kuhakikisha kwamba watu wote wanalipa kodi kabla ya kuingia au kabla ya kutoa bidhaa nchini kwa zile bidhaa ambazo zinapaswa zitozwe kodi kwa kiwango sahihi. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Mkakati mkubwa zaidi ni automate mifumo ambayo inatusaidia. Unapokuwa umeautomate mifumo, maana unafanya kazi ya ukusanyaji kwa usahihi na kwa ufanisi na kwa muda unaotakiwa, iwe rahisi zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na kuboresha mifumo ambayo itatusimamia, itatuhakikisha kwamba kodi hiyo inakusanywa sawa sawa na kwa urahisi zaidi. Hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo tunasimamia. Lakini mkakati mwingine ni ushirikiano mkubwa zaidi na taasisi hizi ambazo ni wadau. Tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba taratibu zetu, kazi zetu haziwi kikwazo kwa biashara, kwa sababu kama nilivyosema, jukumu kubwa letu sisi ni kusimamia kurahisisha biashara. Kwa hiyo lakini kuna wadau ambao nao pia wako bandarini au viwanja vyetu vya ndege, nao wana jukumu kama hilo katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa ushirikiano tunahakikisha kwamba tunarahisisha, ikiwemo kwa mfano Sisi forodha huwa tunakagua mizigo, tunafungua kote, lakini na taasisi nyingine nazo pia zina jukumu la kukagua mizigo. Sasa badala ya kila taasisi kufanya peke yake, tumekubaliana sasa kwamba tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo mzigo utafunguliwa mara moja tu na taasisi zote. Na kwa mwelekeo huo tumeunda mfumo unaoitwa single window. Single window ni kuhakikisha kwamba taasisi zote zinafanya mambo yake ndani ya mfumo mmoja. Kwa mfumo wa single window utatumika kuhakikisha kwamba taasisi zote zinafanya kazi kwa pamoja ndani ya mfumo mmoja ili kuepuka kuwakwaza walipa kodi.
Asante kamishna.
Nashukuru sana.